Shirikisha kama kanisa. Haleluya. Sio kwamba tunaelewa sana, lakini Mungu anatusaidia. Leo tunakwenda kujifunza, tunakumbushana maneno ya Mungu kama ilivyoandikwa. Lakini kabla ya kuenda kusoma neno la Mungu, kuna ujumbe ambao nimeuandika. Wewe unayeandika, andika hivi: kiwango cha sadaka unazozitoa ndiyo kiwango chako cha baraka utakayoipokea. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango cha sadaka unazozitoa ndiyo kiwango chako cha baraka utakazozipokea, kwa sababu Mungu unapomtolea lazima atakubariki. Mungu unapomthamini lazima atakubariki. Mungu unapomweka wa kwanza kwenye shughuli zako lazima atakubariki. Leo tuna ishu ya harambee ama changizo, yaani namna gani unavyomjua Mungu ama namna gani Mungu amekutendea ndivyo utakavyomtolea, ama baraka gani Mungu alizokupa ndivyo utakavyomtangaza. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango cha sadaka unazozitoa ndiyo kiwango chako cha baraka, kwa sababu huwezi kupata baraka bila kutoa, huwezi kubarikiwa bila kutoa. Sawa, tunatoa sehemu nyingi, lakini sehemu iliyo sahihi ni madhabahuni kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo kiwango chako wewe, kile unachomtolea Mungu, au thamani yako wewe mbele za Mungu, au upendo wako wewe mbele za Mungu. Tumeimbiwa hapa kwamba ni fahari yetu ni Yesu. Sasa unavyomlingia Mungu wako ndivyo utakavyomtolea sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukubwa wa sadaka yako ndio ukubwa wa baraka ambazo Mungu ataachilia juu yako. Haleluya. Na somo la utangulizi ni kitabu kile cha Kutoka sura ya 25 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Bwana Yesu asifiwe. Niombe nipate mtu atakayesoma vizuri kabisa. Kitabu cha Kutoka sura ya 25 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Yaani natamani uelewe namna ya kumtolea Mungu sadaka. Unapotoa sadaka, unapowekeza kwa Mungu, Mungu anakupa baraka. Watu wanabarikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana inatupasa kuja makanisani, inatupasa kuja kusikiliza neno la Mungu, kwa sababu Mungu ndiye mwalimu wetu, na mwalimu anatupa notes kupitia Biblia yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Kutoka sura 25 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Hakuna msomaji?
Kitabu cha Kutoka sura ya 25 mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Amina Bwana.
Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu. Mstari wa tatu. Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii: dhahabu na fedha na shaba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka anazozitaka Mungu ni aina tatu: ni dhahabu, shaba na nini ya tatu? Na fedha. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ipi ambayo umemwandalia Mungu wako? Ama kitu gani unatamani kumtolea Mungu? Bwana akamtuma Musa, kawaambie wana wa Israeli. Mimi na wewe hapa ni wana wa Israeli. Bwana akamtuma Musa. Mungu ameelekeza kwa baba askofu, amemtuma aje atuelekeze tutoe sadaka za aina gani, tutoe sadaka za kumpendeza nani. Na akasema sadaka hizo atakazozipokea ni dhahabu, shaba na fedha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamtuma Musa. Tunahubiriwa habari ya matoleo, tunahubiriwa habari ya sadaka. Hebu tafakari, kila kitu kinakuwa na mpango, kila kitu kina maelekezo. Bwana akamtuma Musa. Tumehubiriwa habari ya sadaka, habari ya sadaka za kuteketezwa, habari ya sadaka sijui za nini, habari aina nyingi za sadaka, lakini tumeambiwa tupeleke fedha za dhahabu. Haleluya. Unajisikiaje yaani unapokuja kumtolea Mungu, unamtolea sadaka iliyo hafifu, unatoa sadaka ambayo haimpendezi, na yeye amemtuma mwanawe ili aje atuhimize, na anasubiri sadaka alizotuelekeza. Ndio maana nikasema kiwango cha sadaka unayoitoa wewe ndio kiwango cha baraka utakazozipokea.
Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anabarikiwa kwa namna yake. Na leo hapa tuna harambee, kila mtu ana namna yake ya kutoa, kila mtu ana cha kwake cha kusema, lakini kile ambacho Mungu ameelekeza, anatamani kupata dhahabu, shaba na fedha. Sasa ni wewe utafakari ndani ya nafsi yako, ni sadaka ipi unayopendwa kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ya dhahabu. Unajisikiaje jinsi ulivyopendeza? Cheki kanisa letu tulivyo smart. Haleluya. Cheki tu mwenyewe ulivyopendeza. Andaa sadaka iliyo nono ili kiwango chako cha kubarikiwa kiongezeke, ili baraka ndani ya Mungu ziongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni nani ambaye hataki kubarikiwa? Ni nani ambaye hataki kutegemeza nyumba ya mchungaji? Ni nani ambaye hataki kumtegemeza mchungaji wake? Ni nani ambaye hatamani kujenga kanisa lake? Ni nani ambaye hatamani kumfanyia Mungu vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Na kujenga sio lazima uwe na tofali, hata kutoa fedha, hata kutoa muda. Yupo mwingine sadaka yake ni kufagia, yupo mwingine sadaka yake ni kufuta madirisha, yupo mwingine sadaka yake kufua nguo za madhabahuni, kufua mapazia. Itanifurahisha sana siku nikija kanisani nikute ya mapazia yote hayapo, ni mtu mmoja tu kasimama anaenda kufua. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sadaka pia. Na sadaka unayoitoa ndio kiwango cha baraka. Mungu atakupa afya, atakupa kula vizuri, atakukinga na kila kitu. Bwana akamtuma Musa, mwamtolee sadaka wale wa moyo wa kupenda. Hakung'ang'ania, lakini wewe unavyojisikia, wenye moyo wa kupenda, yaani wenye moyo uliopondeka, moyo mnyenyekevu, moyo wa kumthamini Mungu, moyo wa kumfanyia Bwana, moyo wa kufanya kazi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wenye unyenyekevu, walio na moyo wa kupenda, hakulazimisha. Yaani wewe upendo wako na Yesu ndio utajitafakari peke yako. Lakini Bwana alimtuma Musa, kawaambie wana wa Israeli wanitwalie sadaka kwa moyo wa kupenda. Yaani jinsi unavyokuja kanisani, jinsi unavyopenda mafundisho, ndivyo Mungu anavyotaka. Ndiyo huo moyo anaosema wa kupenda kumtolea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tukamtolee Mungu kwa viwango. Hata tukienda kule kwenye kongamano, wamama wa kanisa lote tunaalikwa kwenda, wote kabisa, wote. Tujitoe wamama wote, tukamtegemeze baba askofu wetu tukiwa na sare zetu. Sare zipo, kitenge pisi tatu shilingi 10,000, na uwezo wa kuchanga wamama wawili wawili, mkavaa mkaenda siku ya kongamano. Na ndio hitimisho la hii sadaka tutakayoenda kuitoa leo, ama ili changizo tutakaloenda kulitoa leo. Wamama wote, yani nafsi yangu inatamani kanisa zima, kiasi kwamba akisimama baba askofu anakuta watoto wake tumeenea. Moyo wa kupenda kutoa, haleluya, moyo wa kumtolea Mungu. Yani hata akisimama baba askofu anajivunia kwa sababu wanawake ni jeshi kubwa. Haleluya, wamama ni jeshi kubwa. Mpigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Akina mama kanisa zima tuende kwenye ile kongamano ili baba yetu akafurahi, ili baba yetu akajue nina watoto wanyenyekevu wenye moyo wa kupenda kutoa kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajisikiaje baba yako akakualika pahali, baba yako akasema natamani tuende sehemu fulani, unasikia furaha? Sasa tukawashangaa. Yes. Yaani unapotoka pahali ukienda, yani unasikia furaha. Natamani kabisa, kabisa natamani wa mama. Hiyo tarehe ikifika, tusimwangushe baba askofu, tusiliangushe kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe. Ili sifa ziendelee kupaa juu mbinguni. Haleluya. Huku tukiwa na baba yetu, baba akiona watoto wake, mama akiona mabinti zake anafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wamama wangu msiniangushe. Tutaenda eh? Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tusome za Isaya 66. Isaya 66 mstari wa kwanza na wa pili tu.
Nitasoma Isaya 66 mstari wa pili.
Karibu.
Neno la Mungu
Wa kwanza na wa pili.
mstari wa kwanza na wa pili.
Ndiyo, ndiyo.
Bwana asema hivi, mbingu ni kiti chake cha enzi, Na dunia ni mahali pa kuweka miguu yake.
Sawa. Sawa.
Mtanijengea nyumba ya namna gani?
Swali.
Na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani?
Swali tumeulizwa.
Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana.
Vyote. Ehe. Amina.
Lakini mtu huyu ndiye nitakaye mwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tumeulizwa swali. Rudia mtumishi ule mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Tarudia.
Mstari wa kwanza usome kwa nguvu kabisa.
Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi.
Ehe. Hapo hapo amesema mbingu ni kiti chake cha enzi. Sawa?
Endelea, anasema dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu.
Haleluya.
Mtanijengea nyumba ya namna gani?
Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ameuliza tutamjengea nyumba ya namna gani? Tutaenda kuwashangaza wale wakahama. Bwana Yesu asifiwe. Tunaijenga nyumba ya Baba kwa namna ya viwango. Bwana Yesu asifiwe. Alafu endelea mstari unaofuata.
Mstari unaofuata, mstari wa pili, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana.
Sawa. Sawa.
Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu.
Bwana Yesu asifiwe. Vitu alivyovisema vyote, yani jinsi ulivyo sasa. Nimerudi kwenye ile Zaburi ya 24. Mali na vyote viujazavyo ulimwengu, nchi na vyote viujazavyo ulimwengu ni mali ya Bwana. Huyu amesema vitu vyote hivi, hata mimi na wewe, yani hivi jinsi nilivyo mimi ni wa kwake. Mali zote ni za kwake. Pesa ulizonazo ni za kwake. Utajiri ulionao ni wa kwake. Uzuri ulionao ni wa kwake. Sasa anauliza, ni nani atakaye kuwa naye mwenye moyo ili neno lake liweze kusimama? Mwenye moyo wa unyenyekevu, mwenye moyo uliopondeka, moyo wenye utulivu, moyo wa kumlingana Mungu, moyo wa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mtu anaweza akakujibu kitu ambacho hukukitazamia. Sasa Mungu anawataka wale wanyenyekevu kwa sababu yeye alimuumba, ni mali yake, na vitu vyote tunavyoviona, magari ni ya kwake, sisi ni wa kwake, watoto wote ni wa kwake, hata hizi maiki ni za kwake, kwa sababu anaweza kumzuia yule muunganisha vyombo visizungumze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jinsi ulivyo wewe, vyote ni vya Bwana. Hela ni za kwake, muda ni wa kwake, pumzi ni ya kwake, uzuri ulionao ni wa kwake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini tusimtolee? Kwa nini tusimtolee Bwana? Kwa nini tusimchangie? Kwa nini tusichangamkie hiyo network ya kumtolea Bwana madhabahuni pake? Bwana Yesu asifiwe. Nchi na vyote ni vya Bwana. Chochote ulicho nacho ni cha kwake. Na ndio maana hapa akatuambia kwenye hii Isaya kwamba ni nani atakaye mtolea yeye aliye mnyenyekevu na ni mtaratibu, mwenye upole, mwenye moyo uliopondeka? Ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka tunazokwenda kuzitoa leo ama harambee tunayokwenda kuifanya leo, tunamtolea Bwana, sio ya baba askofu, bali tunamtolea Bwana kutimiza yale yaliyokwisha kuandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya kutengeneza ipo, habari ya kufanya kazi kwa Bwana ipo. Tunakwenda kutoa kwa sababu tunamjengea Bwana, maana ametuuliza tutamjengea nyumba ya namna gani. Jitahidi ndani ya nafsi yako. Kichwa cha somo kinasema sadaka unazozitoa ndio kiwango cha baraka yako. Na sadaka ile unayosemeshwa na Mungu ndio ina baraka ya haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukienda kwenye maandiko, mtumishi Dorcas Alikuwa ni mshonaji tu, mshonaji. Mimi huwaga nalilia hicho kitendo, mshonaji tu wa mavazi ya wachungaji, mshonaji tu, lakini alibarikiwa. Kiwango cha kazi aliyokuwa anaifanya ndicho kilichomuokoa. Kiwango cha kazi unayofanya, yaani bidii yako wewe ndio inayokufanya Mungu anakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Usiishie kusema ni kwa sababu ya yule, ni yule. Hapana, ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango cha sadaka unazozitoa wewe ndio kiwango cha nini? Cha baraka unazozipokea. Tunabarikiwa, kila mtu anabarikiwa kwa nafasi yake, na Mungu anasikiliza kile ambacho kiko ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye Zaburi ya 68 mstari wa 11. Hapo sasa kwenye ile issue yetu ya kina mama. Zaburi ya 68 mstari wa 11.
Basi nitasoma Zaburi 68 mstari wa 11.
Amina.
Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari njema kubwa.
Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nirudi kwa wenzangu.
Usizalishe maneno hapo, maana hayapo yale mengine mnayoyataja.
Kulingana Mungu, wamama tunatakiwa kutunza madhabahu, wamama tunatakiwa kutunza kanisa, wamama tunatakiwa kumtegemeza baba askofu, wamama tunatakiwa kupamba madhabahu. Bwana analitoa neno, wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa. Sasa jitafakari, dada yangu, mama yangu, ama mtoto wangu. Je, habari zipi unazozitangaza wewe? Ni habari ipi ambayo Mungu aliyokuagiza umeshaitangaza? Tuache maneno yasiyofaa, tuache kuongea. Tumeambiwa tulitangaze neno la Mungu, amelitoa, tutangaze habari njema. Kwa hiyo niwaalike wa mama wangu, chochote kinachofanyika cha kanisa, kazi yoyote ya kanisa, huduma yoyote ya kanisa, utumishi wowote wa kanisa, wamama tumeruhusiwa tutangaze habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Tujitoe kwa Bwana, tuhudumie madhabahu, tukamlingane Mungu, tuje kanisani kwa wakati. Kipindi cha kina mama siku ya Jumanne tukutane kwa wakati. Kuna vikao vya kina mama tukutane, kuna huduma yoyote ya kina mama tukutane. Bwana Yesu asifiwe, ili tuweze kufikisha kusudi la Mungu. Amesema wanawake, Bwana akalitoa neno, wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa.